Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. An Abi Abdillahi alayhi salam qal, imepokelewa kutoka kwa Abi Abdillahi Jaafar bin Muhammad as-Sadiq salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, idha du'iya ahadukum ila ta'amin fala yastatbi'anna waladahu, anapoalikwa mja, anapoalikwa mtu katika meza ya chakula, basi na asimbebe mwanaye. Usimuombe mwanao twende wote katika meza ile ya chakula. Anasema fa innahu in fa'ala dhalik, kwa sababu pindi atakapofanya hivyo, amealikwa na yeye akaalika, akambeba mtoto au akambeba mtu mwingine rafiki yake yoyote yule, lakini hapa imetumika swigha ya mtoto, ukamchukua mtu wa pili ambaye hakualikwa kwenye mwaliko ule, anasema kana haraman, jambo hilo ni haramu, jambo hilo si zuri. Wadakhala ghasiban, na atahesabika, atachukuliwa ni katika wanyang'anyi. Ndugu yangu, unapopewa mwaliko, umealikwa na rafiki yako na jirani yako na yoyote katika vipenzi vyako, acha kubeba mtu wa pili bila ya idhini ya yule aliyekualika, kwani kufanya hivyo ni jambo baya lililokemewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.